Ni ndani ya kiwanda cha Kunipoa, wanajiita Kunipoa hapa mkoani Arusha. Wanatumia takriban tani 40 za vumbi la mbao maarufu kama sawdust kutengeneza aina hii hapa ya mkaa. Na wanatumia pia uchafu wa miwa, makapi ya miwa kutengeneza aina hii hapa mkaa. Takriban tani 40 za uchafu wa miwa wanatumia kutengeneza kuni poa ama wanaita kuni mbadala, na wanazalisha takriban tani 35 kwa siku. Uchafu huu ambao unaozungumzia unaotumika katika kiwanda hiki ungebaki mtaani, ungesababisha athari kubwa sana za mazingira. Tunafahamishana, tunaelimishana kuhusiana na umuhimu wa kutunza mazingira, na kipindi cha leo kimejikita katika nishati safi ya kupikia.
Kampuni yetu inajishughulisha na uzalishaji na usambazaji wa kuni poa na jiko poa. Kwa nini kuni poa na jiko poa? Ni kwa sababu intention yetu kubwa tulijikita sana kwenye utengenezaji wa kuni hizi briquettes. Lakini unakuta unaenda kwa mteja, majiko yake yanakuwa sio sanifu, hayaendani na matumizi ya zile kuni. Na lengo kuu sana la kampuni yetu ni kupunguza gharama. Slogan yetu ni kuokoa gharama. Sasa ikabidi tuje na wazo kwamba lazima tutengeneze jiko, tutengeneze majiko kwa ajili ya hawa wateja wetu. Kwa hiyo tukajiita Kuni Poa, Jiko Poa, kwa maana vyote vinaenda sambamba, vinafanya kazi pamoja. Kampuni yetu inajishughulisha na utengenezaji wa kuni wa aina tofauti tofauti. Sana sana tumejikita kwenye kuni za zinazotengenezwa kutumia makapi ya ubakishaji wa miwa ambao tunapata hizo raw material Manyara Sugar, na pia kampuni yetu inatengeneza kuni nyingine kwa kutumia sawdust, kwa maana ya Kiswahili cha huku kaskazini kwetu wanasema bura. Tunatumia pia bura kutengeneza hizi kuni zetu, na pia tuna viwanda vinavyofanya kazi sasa hivi tunavyo viwili, ambacho kiwanda mama ndo hichi hapa Arusha, na kiwanda kingine tumefungua Mafinga na officially kimeanza kufanya production. Tuliangalia mfano wa swala kama sawdust, sehemu nyingi kama mnavyosema Ukerewe, wapi inakuwa sana uchafuzi wa mazingira. Tukaona tunachukua ule ule uchafu tunakuja tunazalisha hizi kuni. Na pia kwa watu wengi walikuwa wanakata kuni nyingi, kukata kuni wanakachafua mazingira, wanakata miti, wanatumia kwa ajili ya kupikia, moshi na hata afya za wale wanaopika, wapishi, wakina mama wanaugua vifua, wanaugua wengine TB kutokana na ile moshi. Tukaona kama hizi kuni ni sahihi kwa sababu zinatunza mazingira. Cha kwanza, hatukati sisi mti kuzalisha kupata hii raw material. Sisi tunapata hizi raw material kama uchafu uliotupwa. Kwa hiyo tunachukua, tunakuja, tunafanyia process na hakuna chochote tunachochanganya kwenye hiyo raw material. Ni 100% ni yenyewe. Tunachukua chenyewe, tunachakata, tunatoa hizo kuni. Na kama unavyoona hapa, huu ni mfano wa kuni yetu aina ya makapi ya miwa ambayo ni bagasi. Huu hapa inavyoonekana, na hii ndio package yake, na package yake kiroba kina kilogramu 25 kikiwa kimeshapakiwa ready tayari kwenda kwa mteja. Sifa za hii kuni zote zina hizi product mbili ya ambayo ni hii hapa ni sawdust, hii ni bagasi. I mean, hii ni ya bura au ya makapi ya mbao na hii ni makapi ya maganda ya miwa.
Kampuni yetu kabla hatujapata wateja, kwanza tunafanya hatua ya kwenda kuwatembelea wateja wetu. Tukifika kuwatembelea wateja wetu, huwa tunafanya demo, tunafanya kwa matendo. Kwa hiyo tunapofanya kwa matendo pale, tunawasha kuni yetu, wanaiangalia kwa sababu wengi wao hawaifahamu kuni yetu. Kwa hiyo tunafika pale tunatoa elimu jinsi gani ya kutumia matumizi sahihi ya nishati poa. Na tayari tukishakuwa tupata mteja, tunakwenda Haniji inatoa mpishi kwa ajili ya kufanya training pale. Kwa hiyo mimi kazi yangu hapo ni kwenda kuelimisha namna gani, ni jinsi gani nishati poa inafanya kazi na matumizi yake na jinsi gani inatunza mazingira. Kwa hiyo tunafika pale kwa ajili ya kuwaelimisha watu, kwa sababu watu wengi ni hawazijui, hawazielewi. Kwa hiyo tunafika pale tunatoa elimu. Kuni zetu zinawaka vizuri mno. Kwanza, ubora wa kuni yetu, unatumia kuni chache sana, lakini ina nguvu zaidi, tofauti na kuni nyingine zile za kawaida. Hii ina nguvu zaidi, kuni kidogo tu na inawaka na inapika vizuri.
Kwenye taasisi mara nyingi vyakula vyao ni vingi. Wali wa kilo 50 nitatumia kuni kilo 7 kwenye kilo 50 na wali wangu unaiva vizuri kabisa. Kwa mfano hapa tuna mizani, kwa hiyo tunakwenda kupima kilo zetu 7 ambapo tunapika wali wetu kilo 50. Na hizi ndo kuni zetu. Itakugharimu shilingi 4200 kwa sababu wastani kilo shilingi 600 kwa kilo moja. Kwa matumizi ya nyumbani tumeshafanya majaribio kwa jamii inayotuzunguka. Kuna majiko madogo madogo kwa watu wa nyumbani. Kwa hiyo kilo moja ana uwezo wa kupika mboga pamoja na wali aidha na ugali. Hii hapa kwa majiko yetu madogo madogo kwa watu wa nyumbani inapika wali na ugali kwa kilo moja.
Sasa hivi tuko na project ya Jiko Super kwa ajili ya matumizi ya nyumbani, ambalo jiko pia lina save mkaa kwa sababu linatumia takriban kuni kilo 1.25 au kilo 1.5, aweza akapikia chakula kama wali pamoja na maharage. Na vile vile pia tumekuja na project ya jiko lingine ambalo tunalifanyia research ambalo litakuwa kwa ajili ya mama ntilie. Hilo jiko pia litakuwa linatumia pamoja na feni na lenyewe halina moshi na lina save muda ambao mtu angekaa pale achochee au afanye nini, lamsaidia kufanya mambo mengine ya uzalishaji wa kiuchumi wa taifa. Dhumuni letu kubwa la hili Jiko Super kwa ajili ya wadau kama mama ntilie na watu wa matumizi ya nyumbani, kwamba wanaweza wakatumia mkaa kidogo kama tulivyosema hapo awali kwamba wanatumia kilo 1 au kilo 1.5, atapika mboga, atapika na ugali. Lakini lengo letu kubwa la kutoa hili jiko ni kwa ajili ya kuhamasisha utunzaji wa mazingira, kwamba lile jiko hata wadau wengine wa utunzaji wa mazingira wanaweza wakatumia bidhaa zao.
Katika kuhamasisha taasisi zinazolisha watu zaidi ya 100 kwa siku kutumia nishati safi ya kupikia, wadau hawa pia hutengeneza majiko maalum yanayotumia kuni mbadala.
Kwa majiko tunatengeneza vipimo mbalimbali, yani nikimaanisha kwa lita mbalimbali. Okay, tunatengeneza kuanzia, tuna majiko madogo kwa ajili ya walimu, maana tumefanya sana kwenye taasisi. Tuna majiko madogo kwa ajili ya walimu lita 20, lita 29, amini lita 30. Lakini pia kwa wanafunzi tuna lita 100, ambayo lita 100 inaweza ikasevu watu 100 mpaka 150. Lita 200 inaweza ikasevu watu 200 mpaka 300, lakini lita 300 inaweza ikasevu watu 450 mpaka 500. Lakini pia tuna lita 400 ambayo inaweza ikasevu mpaka watu 600. Kwa hiyo tunatengeneza kwa vipimo mbalimbali.
Kwa upande wa kiuchumi, kwanza tumepata ajira kuanzia wale wanao materials wenyewe walikuwa wanatupa wajui pa kuzipeleka, wao pia wamefaidika kiuchumi, na sisi pia kama wafanyakazi tumenufaika, tumepata ajira, na mpaka sasa hivi kwenye kiwanda chetu tuna wafanyakazi wasiopungua chini ya 120 ukichukua hapa na Mafinga. Na pia kwa jamii hii ya Kimasai, wanawake pia walikuwa na mazingira magumu sana, hakuna ajira, tumeweza kuchukua na watu ukiangalia tuna wanawake zaidi wanakuja hapa wanafanya kazi kwa wamenufaika kiuchumi.
Najishughulisha na utengenezaji wa kuni poa kutumia bura au sodasti. Majirani wamepata kazi kupitia kampuni hii na mimi pia nimenufaika kupitia kampuni hii. Nimefanikiwa kufanya mambo baadhi baadhi ambayo sikutegemea kufanya, lakini nimefanya kulingana na kazi hii.
Ili kufanikisha malengo ya mkakati wa taifa wa matumizi ya nishati safi ya kupikia na kuunga mkono jitihada za Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye ni kinara wa nishati safi ya kupikia barani Afrika, Ofisi ya Makamu wa Rais wanafanya jitihada mbalimbali ikiwemo kutoa elimu kwa umma kuhusu dhana ya nishati safi ya kupikia.
Tunavyoongelea nishati mbadala, maana yake ni dhana inayotumika kuelezea na kubainisha nishati na pamoja na teknolojia ambazo zote kwa pamoja zinatoa moshi ambao una kiwango kidogo cha sumu endapo itatumika kwa usahihi. Kwa mfano oili chafu, lakini pia kuni poa kama tunavyoona hapa zinavyozalishwa kwenye kiwanda cha kuni poa Arusha. Na serikali imeamua kusisitiza kuhama kutoka kwenye matumizi ya nishati chafu hususan matumizi ya kuni na mkaa na kuhamia kwenye nishati Safi ya kupikia kwa sababu kumekuwa kuna ongezeko kubwa la uchafuzi wa mazingira ambayo mwisho wa siku tunaona kumesababishwa madhara mbalimbali ya kiafya, kiuchumi na kijamii kiujumla. Kwa mfano, kumekuwa kuna ongezeko kubwa la joto, imepelekea kuongezeka kwa athari kubwa za mabadiliko ya tabia nchi, lakini pia tunaona kumekuwa kuna ongezeko la magonjwa yanayosababishwa na moshi na vile vile kumekuwa kuna upotevu wa rasilimali za misitu. Na ili kukabiliana na changamoto hizi, serikali imeamua kuchukua hatua mbalimbali kama vile kuwepo kwa mkakati wa taifa wa matumizi ya nishati safi ya kupikia, lakini pia tunaona Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ametoa katazo la matumizi ya kuni na mkaa hususan kwa wizara zinazosimamia taasisi zinazolisha watu zaidi ya 100 kwa siku, na tunaona tayari baadhi ya taasisi hizo zimeanza kuchukua hatua ikiwemo taasisi zinazosimamiwa na Wizara ya Afya, Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi, Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa na baadhi ya taasisi zinazosimamiwa na TAMISEMI.
Na maombi kadhaa kwa serikali. Ombi la kwanza, tunaomba awareness. Tunathamini mmetusaidia mpaka hapa tulipofikia, na kama sasa hivi hamasa imekuwa ni kubwa, tulikuwa tunatembea tunahasa kutafuta mteja, mpaka umueleweshe mteja ilikuwa ni ngumu, lakini sasa hivi tunapokea hata hodi getini, wanakuja wenyewe wanaulizia product tofauti na tulivyokuwa tukiwatafuta na kuwaelewesha, ilikuwa ni ngumu sana. Lakini sasa hivi tunashukuru serikali kwanza, tunatoa pongezi kwa Mama Samia, Dr. Samia Suluhu Hassan kuweza kuhamasisha watu kuhama. Tunashukuru sasa hivi uitikio umekuwa ni mkubwa wa utumiaji wa hii nishati yetu. Lakini ombi langu kubwa sana kwa serikali, tunathamini wanatutaja, lakini tunaomba kama wanavyohamasisha watu wa shifti waende kwenye nishati safi za kupikia, imekuwa ikitamkwa gesi. Tulikuwa tunaomba serikali wakati wanatamka nishati safi za kupikia, Wizara ya Nishati wanapotamka nishati safi ya kupikia waseme mfano kama kuna gesi, kuna kuni mbadala, kuna kitu fulani. Maana watu wengi wanavyoambiwa shift sasa hivi unaenda shule nyingi wanashtuka, kumbe kuna mbadala wa gesi. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba serikali, na ombi la kwanza tunashukuru kwa awareness waliotuletea, lakini tunaomba wakasisitize pia na kutaja product zetu ili wale ambao hawazijui bado hatujawafikia waweze kujua pia kuna mbadala wa gesi.
Miongoni mwa watumiaji wa kuni mbadala zinazozalishwa na kampuni hii ni shule ya sekondari Ilboru. Mazingira haya asili yameendelea kutunzwa kwa zaidi ya miaka 60 sasa. Hapa ni shule ya sekondari Ilboru, na ili kuendelea kutunza mazingira haya wameamua kuhamia kwenye nishati mbadala. Kwa muda mrefu sana wamefanya hivyo, lakini hivi sasa wanatumia kuni poa. Wametii lile agizo lililotolewa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwamba taasisi zote zinazohudumia watu zaidi ya 100 kwa siku wahamie kwenye nishati safi ya kupikia.
Sisi kama Ilboru ni watunzaji wazuri wa mazingira, na kama unavyoona hapa chini hapa kuna mto unaopita hapa, na huu mto unatokea ndani humu shuleni, na hasa kubwa ni kutunza mazingira ili tupate maji kama hayo. Lakini sasa sisi tumejikita tena pia kwenye upikaji wa chakula kutumia nishati mbadala badala ya kutumia kuni. Sasa hivi tunatumia kuni bora. Kwa hizi kuni bora inatusaidia kwanza kutunza mazingira, tukati miti ovyo ovyo. Kwa hiyo inatusaidia kutunza mazingira yetu na kupata hewa safi, na wanafunzi wanasoma katika hali ambayo ni nzuri. Sasa hii nishati inatusaidia sana. Kwanza inapika vizuri. Huna haja ya kusema kwamba kuni ni mbichi wala kuni kuna moshi unatoka. Kwa hiyo tulianza mapema kuona kwamba tusipotunza mazingira, manake siku kuni ikiisha tutaweza kuanza kukata kuni zetu ambazo miti ambayo iko hapa ndani ya shule. Kwa hiyo sisi tulianza mapema 2017. Kwa hiyo tunatumia nishati mbadala baada ya kutumia kuni. Zamani ilikuwa kwamba kuni tusipopata kuni mapema tunaweza kuamua kukata mti wowote ambao tunauona kwamba inaweza kutufaa kupikia kuni. Hii miti ambayo unaiona hapa yote ni asili. Tumitunza kwa sababu miti mingi hapo unayoiona hapa ni inayovutia chanzo cha maji. Kwa hiyo ukikata maana yake tunaenda kuweka chanzo cha maji kisipatikane au kutoweka moja kwa moja. Na sisi maji yakitoweka hapa, vyanzo vya maji kupata hapa ilikuwa ni ngumu sana. Kwanza gharama kifedha ilikuwa ni kubwa. Kipindi tunatumia kuni ya kawaida kwa tunaenda kama milioni 4.5 kwa mwezi.
Sababu hapa Arusha unajua kupata kuni ni gharama kubwa. Lakini sasa hivi tumepunguza mpaka kutoka milioni 2 mpaka milioni 3, ambayo imepungua kama mara mbili hivi. Lakini pia gharama yake pia kuna gharama in terms of time. Mpaka utafute kuni uende wapi, wakati siku hiyo unatafuta kuni, kuni hazipo. Mara wanakuambia njia, mvua zinanyesha, njia haipitiki. Kwa hiyo sasa shangaa siku hiyo watoto hawajala kwa sababu unatafuta kuni. Lakini sasa hizi kuni mbadala sasa hivi, unapiga tu simu wanakufikishia mzigo wako.
Zoezi la uandaaji chakula linaendelea hapa katika jiko la shule ya sekondari Ilboru. Chakula hiki kinaandaliwa kupitia nishati mbadala, kuni poa. Wanaandaa chakula cha wanafunzi takriban 900. Nimebahatika kuonja pia chakula ambacho kimepikwa kupitia kuni hizi. Ni kitamu, kimeiva, na kuthibitisha hilo hata walimu wenyewe ndio wanakula chakula hiki ambacho kinapikwa kupitia kuni hizi hapa. Na pia cha kuongezea, kwa muda ambao nimekaa hapa jikoni takriban lisali moja, hakuna moshi wowote, na hata ninaweza kukaa kabisa nikafurahia kupika hapa, sisikii moshi wowote, yani wala hakuna harufu yoyote ya moshi kwenye nguo yangu.
Nimeanza kujishughulisha na shughuli za kupika hapa shule tarehe 21 mwezi wa 8 1989. Hali ni tofauti sana kwa sababu ile nishati ya kuni ya kukata labda msituni au magogo, kwanza kulikuwa na changamoto ya kupasua au kuziandaa, alafu pia kuzibeba, ni kazi kubeba pia ilikuwa inavusha moshi sana. Lakini sasa ni tofauti sana kwa maana kwamba hizi zinapika kwa urahisi, hatuchoki kupeleka na hatimaye moshi hakuna. Tukishamaliza kuwasha tu basi tunasubiri maji yachemke, tuendelee na shughuli zetu za kawaida za upishi. Tangu tuanze kutumia kuni poa nishati mbadala, hakuna wakati wote tuliwahi kukwama. Wakati wote tulikuwa tunapata na tunaletewa kwa muda na kwa wakati. Sio kama kuni zile za msituni. Muda wa kuiva chakula ni kwa wakati. Na kiafya hatujawahi kupata shida yote ya kuzurika kutokana na moshi. Yani sio kama ile wakati tunatumia kuni za msituni. Zile zilikuwa zinafanya moshi na hatimaye unaamka asubuhi ile kifua kimejaa, saa zingine uchovu sana. Lakini hizi kwa kweli labda tuseme tu ni kuchoka kwa sababu ya kazi. Lakini kwa mazingira ya uharibifu, yani tuseme vile kile ambacho kinasababishwa na ule moto, hatupati athari yoyote kwa kweli, bado hatujaona kwa kipindi chote ambacho tumetumia kuni hizi poa. Kwa kweli kwa kuni hizi mbadala nafurahia kazi yangu sana. Imekuwa nyepesi pia na naifanya kwa furaha, na pia kuna wakati pia napata kupumzika, sio kama zile za msituni. Zile tuna mara umetoka kwenda kupasua, mara umeenda kuzibeba tena, lakini hizi tunachukua kwa wakati mmoja. Ukishaweka unakaa kwenye kiti unapumzika kidogo, yakiisha unarudi tena kuchukua kidogo kidogo unarushia, basi mambo yanaendelea. Tukitumia nishati mbadala hatutaenda msituni tena kukata kuni na hatutaharibu mazingira kwa kukata miti.
Nishati mbadala ni nishati rafiki kwa mazingira ambayo inatumika badala ya nishati zisizo rafiki kwa mazingira, kwa mfano mkaa, kuni. Kwa mfano hapa shuleni tumekuwa tukitumia mkaa maalum badala ya kutumia kuni ambazo zingepelekea upungufu wa miti shuleni, pengine kusababisha ukame au kukauka kwa vyanzo vya maji kama mto ambao tumekuwa nao hapa.
Kwa upande wangu juu ya uelewa wa jambo la nishati mbadala, actually nimeanza kulisikia mwaka huu, ilikuwa na be introduced na mama yetu mpendwa Samia Suluhu Hassan. Navyoelewa ni kwamba nishati mbadala ni nishati ambayo tunasema ni nishati ambayo imeletwa kwa sasa kwa lengo hasa la kutunza mazingira yetu, nishati ambayo haitakuwa hatari kwa mazingira yetu. Imeletwa hivi kwa lengo la kupunguza hasa ili tatizo la mabadiliko Ya tabia nchi. Hilo pia nimeliona ndio mwanzo sikuwa nafahamu ilikuwa ni nini zaidi. Nilikuwa najiuliza ni nini niko nafanya kinatendeka kipindi bado sijaona ujuzi huo, lakini kwa sasa na utambuzi, na hata sisi wenyewe tunatamani tunachokipata hapa na maelezo ambayo tunapata mbalimbali na ujuzi ambao tunapata hapa shule, tunaenda pia kupelekea nyumbani hata wazazi wetu, ili sera hii kwa kuiunga mkono serikali isiishie tu chini chini, hata sisi wenyewe ambao mazingira yanayoandaliwa ni kwa ajili ya usalama wa baadaye wa sisi tukiwa wakubwa na hata watoto wetu. Kwa hiyo pia tunajitahidi kila tunachokipata kukifikisha hata kwa ndugu zetu huko mtaani ili kuendeleza mchakato huu.
Nitoe ushauri kwa taasisi zingine ambazo kama shule hivi wanaolisha wanafunzi au watu zaidi ya 100 waendelee kutumia nishati mbadala. Kwanza ni gharama yake ni chini, lakini pia inatusaidia kutunza mazingira ya tuliyoko sisi, na kutunza mazingira maana yake unaweza kupata mvua nyingi, kupata vivuli, watoto wanafaidi katika hivyo vivuli. Lakini pia ni washauri wengine, watu wanafikiri kwamba ni gharama kubwa. Sio gharama kubwa, ni gharama ndogo kuliko kukata mti. Kwa hiyo nawashauri kila mmoja atafute hawa wanaotengeneza nishati mbadala, aidha umeme au gesi au kunipoa, ili kutunza mazingira yetu.
Ewe baba, tuyatunze. Ewe mama, tuyatunze. Ewe kaka, tuyatunze mazingira. Ewe dada, tuyatunze. Shangazi, tuyatunze. Mjomba, tuyatunze mazingira. Dunia moja pekee, hatuna pa kwenda. Mazingira yetu yawe endelevu. Mazingira yangu nayatunza daima. Tanzania yangu naipenda sana. Tanzania ni yenyewe tu.
Kipindi hiki kimeandaliwa na Ofisi ya Makamu wa Rais,